Nipende tena kukukaribisha katika sehemu ya pili ya somo hili ambalo bado naendelea nalo. Nimeweza kuligawa vipande vipande kulingana na teknolojia ninayoitumia haijaniruhusu kuendelea na somo lote kwa pamoja. Basi nipende kukukaribisha tena. Tuliishia ile sehemu ya kwanza au part 1, niliishia kwenye mtazamo kwamba mtu akiokoka lazima mtazamo wake ubadilike. Mtazamo, mawazo yabadilike. Nikakusomea kile kitabu cha Warumi 12 kuanzia ule mstari wa pili, nikakueleza mambo machache pale. Nisingependa kuyarudia yale mambo kwa maana tayari nimeshayaongelea katika ile pati ya kwanza. Basi nilikuwa nikiongezea kitu kimoja pale kwamba mtu anapobadilishwa huwa akiokoka, akibadilika mtazamo, tunaanza kumuona huyu mtu anayafikiri mambo yaliyo juu na si mambo ya duniani. Anaanza kuwaza mtazamo wake wote ni mambo yale yampendezayo Mungu, ni mambo yale ya juu. Sasa kupitia, nipende sasa kukuletea rejea moja katika kitabu cha Waefeso 3:2. Waefeso 3:2, tupende kuangalia pale kwamba mtu akibadilika mtazamo anaanza kuwaza mambo ya juu aliko Mungu. Mawazo yake anaanza kuwaza mambo ya juu ambako Mungu aliko. Anakuwa tofauti kabisa na yule mtu ambaye hajaokoka. Pamoja na kwamba kuna watu wanakiri kwamba wameokoka, lakini mawazo yao yote wanawaza mambo ya duniani tu, wanawaza kushindana kumiliki vitu, wanawaza kushindana kumiliki vitu, anawaza kuwa na hiki cha duniani. Juhudi zake zote amezielekeza tu kuyapata ya ulimwengu huu. Sisemi kwamba mtu kuwa na mambo ya dunia hii kwamba ni makosa. Pamoja na kwamba tutamiliki mambo ya ulimwengu huu, lakini mitazamo yetu yote itabezi kwa mambo ya juu Mungu aliko. Fikira zetu, mawazo yetu na juhudi za kufanya wala kuwaza na kutenda yatakuwa yanamwelekea Mungu. Kwa hiyo tukisoma ile kitabu cha Waefeso 3 kama nilivyotangulia kukuambia, Efeso 3 ule mstari wa pili, neno la Mungu linasema, Efeso 3 mstari wa pili, nitasoma kwa jina la Yesu. Kwa hakika mmekwisha kusikia kuhusu ile huduma ya neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu. Ngoja msikilizaji wangu niweke vizuri kumbukumbu zangu hapa. Sio Waefeso, ni Wakolosai 3. Samani kwa kunukuu vibaya. Wakolosai 3. Kolosai 3:2. Kolosai 3:2 hapo niweze kukuletea kile ambacho mtu akiokoka Anakiwaza hicho. Kolosai 3, Kolosai 3, Kolosai sura ya 3 mstari wa 2. Ndugu mtazamaji wangu, usiwe na haraka, twende taratibu ili tupate kuelewa na kujifunza vizuri. Nikianza hiyo Kolosai 3, nianze tu moja ile moja, anasema basi kwa kuwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo alikoketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini mambo yaliyo juu, wala si duniani. Kwa maana ninyi mlikufa, nao uhai wenu sasa umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kiufupi, mtu akiokolewa, akiokoka, fikra na mawazo yake yote, ingawa atakuwa anaishi duniani, ingawa ataenenda katika ulimwengu huu, lakini juhudi zake zote ni kuyafikiri na kuyatafuta, ni kufikiri fikiri namna gani nitayafikia yale ambayo Mungu anayatamani yatokee kwenye maisha yangu. Pamoja na kwamba duniani hapa yatatokea mambo mazuri ambayo yatakuwa yanamvuta, lakini kwa sababu ameokolewa, alikufa pamoja na Kristo, akafufuliwa. Kwa hiyo juhudi zake zote ni kuyatafuta aliko Kristo, ni kuyatafuta mambo ya kumpendeza Mungu. Fikira zote ni kuyawaza ni mambo gani nitayatenda ambayo yatanifanya nimfikie Kristo kule aliko juu. Kwa hiyo wanakuwa watu wawili tofauti kabisa. Yule wa zamani ambaye alikuwa anawaza, anayafikiri mambo ya duniani hapa tu, anawaza tu mambo ya kujinufaisha yeye akiwa duniani, hafikirii kwamba ipo siku huu mwili alionao, hii akili alionao, pamoja na kwamba atakuwa na mambo ya dunia hii, atakuwa na vitu vingi vya ulimwengu huu, lakini asipoyapata ya Kristo atakuwa ameingia hasara, atakuwa amepoteza. Sasa mtu akishaokolewa, sisemi mtu ambaye anaingia tu kanisani na kutoka, huyo ni mtu mwingine. Huyo anatafuta tu uwanachama, umoja. Lakini yule aliyezamilia ndani, kutoka ndani, maana yake fikira zake, mtazamo wake, mawazo yake, nia yake ni kuyafikiri yale yaliyoko juu ambako Kristo yuko. Si mambo magumu kusema kwamba labda yale yaliyoko juu ni magumu ambayo mtu hawezi kuyafikiria. Hapana. Ni kutenda mema. Mambo yaliyoko juu ni kuyatafuta mema, mema. Maana Kristo alikuja kuhubiri habari ya toba, habari ya watu kuacha dhambi, kuacha mawazo mabaya, kuacha nia mbaya, kuacha mambo maovu. Kwa hiyo huyu mtu aliyeokoka akikiri ya kwamba nimeokoka, maana yake mtazamo wake wote, fikira zake zote ni kutafuta tafuta namna gani nitampendeza Mungu wangu, namna gani atampendeza Kristo. Ni vyepesi tu mtu kuingia kanisani na kujiita ameokoka, alafu ukamwona Siku inayofuata amesema mimi nimegundua hakuna faida kwenye wokovu. Ni kwa sababu huyu mtu fikira, mtazamo wake haukubadilika. Lakini kama alibadilika, aliamua kuacha fikira za kuyafikiri fikiri mambo ya duniani. Ajabu sana. Mtu yani wokovu ulivyo wa thamani anaulinganisha na mambo ya duniani, mambo yanayoharibika, mambo yanayopita. Wokovu, kuokolewa, maisha ya milele, anayalinganisha na vitu vya kupita. Analinganisha na vitu vya kupita. Maana fikira zake zote hazijakombolewa. Kama fikira zingekombolewa, angeamua kubadilika. Maana yake yale mambo ya zamani angeyaona yamempotezea muda mwingi, yamemnyima vitu vingi ambavyo angevitenda na vingeweza kumsogeza karibu Kristo aliko. Sio vyepesi nikwambie, mtu aliyegeuka automatic amegeuka kabisa kwa kuzamilia, leo hii umuone ameacha wokovu. Huyo alikuwa bado. Huyo alikuwa bado. Ndio maana imekuwa sehemu ya kutukanisha Injili. Watu wanaingia lakini bado hawajageuka. Leo hii ameingia kanisani kwa sababu nia yake na mafikirio yake hajabadilika. Huyo mtu ni vyepesi tu kuiacha imani. Maana kiufupi hana imani. Yaani nikwambie, wokovu sio tu kupata mema. Wokovu ni kumwishia Kristo. Wokovu, tunapozungumza kuokoka, tunamaanisha kumwishia Kristo, aidha nipate, aidha nisipate, lakini kwa sababu ya uzuri uliomo ndani ya Kristo unanifanya kudumu. Unanifanya kudumu. Unanifanya kudumu. Kwa hiyo mtu akikiri kwamba, akisema kwamba ameokoka, lazima mtazamo wake ubadilike. Lazima fikira, mawazo, lazima mambo kipaumbele, mawazo yake yote yageuzwe, yamwelekee Kristo, yatafute tafute mambo yaliyoko juu ambapo Kristo aliko. Sio hivi hivi. Ndio maana mtu anakuja kwa sababu ana fikira mbovu, yanafikiri wokovu aidha tu ni kuponywa na kurudi kulewa, kurudi kufanya uongo, kufanya uzinzi. Hapana. Mtu akiokolewa, fikira zake zote, mtazamo wake wote unatakiwa ubadilike. Haijalishi anavyo, haijalishi hana, lakini kwa sababu ameokolewa, maana yake ameshageuzwa, hawezi tena akafikiria vya nyuma. Hawezi tena. Sio vyepesi nakwambia mtumishi wa Mungu, mtu ambaye amebadilika mtazamo kumrudisha nyuma. Ndiyo maana wana wa Israeli iliwachukua miaka mingi kuvuka, kuivukia, kuiendea ile nchi ya ahadi, kwa sababu ya mtazamo yao. Pamoja na kwamba walikuwa wana mateso makali, walikuwa wanaonewa, wanapigwa, lakini kwa sababu mitazamo yao ilikuwa bado iko nyuma, mitazamo yao ilikuwa bado inawaza mambo ya Misri, walifanyika kuwa kikwazo kikubwa kwa Musa. Mtumishi wa Mungu, nikwambie, kuongoza watu ambao bado mitazamo haijabadilika ni kazi ngumu. Ni kazi ngumu. Kwa sababu Watatamani kuja kwenye imani na mitazamo yao ya kikabila, ya kidini, ya kwenye maeneo yao. Wakati Kristo anataka tunapobadilika, tunapookoka, manake ile mitazamo yetu ya kwanza ya upotofu iondoke, tupokee mitazamo ya kimungu, tupokee fikra za kimungu. Na fikra za kimungu ni kuyawaza yaliyo mema ambayo yanampendeza Kristo. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kama nilivyotangulia kwenye fundisho lile la sehemu ya kwanza, nisema kwamba nina uchungu sana kuona kanisa lina hali mbaya. Na kiufupi tunacholiita ni kanisa, sio kanisa tena. Sio kanisa tena. Watu wana misimamo yao ya kimila, wamekwea nayo madhabahuni. Ni ajabu, inasikitisha, inasikitisha, ni ajabu. Ndio maana ni vyepesi sana mtu kukiri kusema kwamba ameokoka, lakini baada ya siku chache unamwona amerudi nyuma, kwa sababu fikira, nia haijabadilika. Huyu amekuja kutafuta tu umoja, wingi, asionekane kwamba yeye naye asibaki peke yake. Wanatafuta umoja tu wa duniani hapa hapa, wanafikiri ya duniani. Ndio maana ukimsikiliza mtu ambaye hajabadilishwa nia, mawazo yake yote tangu asubuhi mpaka jioni, wiki la kwanza la pili, ni kuyawaza mambo ya duniani tu. Juhudi zake zote, fikira zake zote ni kuyatafuta tafuta ya duniani tu. Huyo mtu akikutana na uzia kidogo, ndio vyepesi kumwona amerudi nyuma. Maana yeye alifikiri kwa Kristo ni kuyapata ya duniani tu. Tunayapata sawa, na Mungu ametuahidi kwamba tutayapata mara 100 hapa duniani, kisha uzima wa milele. Na mimi juhudi yangu yote ni kwamba mtu afanikiwe duniani, kisha afanikiwe kuingia kwenye ule mji mtakatifu. Sio tu tufanikiwe tu hapa hapa ya duniani tu, tufanikiwe tuishie hapa hapa. Hayana historia haya. Na mtu atakapokufa, akikata roho atakapokufa, atagundua kwamba kuna mambo mengi alipambana nayo hapa duniani ambayo yalikuwa hayaingizi faida yoyote ile. Yamemtia hasara, yalimpotezea muda. Kama alibahatika akatenda mambo machache ya kimungu, atagundua alijipunja sana. Atagundua alijipunja sana. Kwa hiyo mtazamaji wangu, ninakuomba tu na kusihi uendelee kunifuatilia kwenye somo hili. Naamini mimi litanibadilisha na wewe litakubadilisha. Tutasogea mahali na tutabaini kabisa kwamba kumbe kile kinachoitwa mtu kuokoka sio hiki kinachoendelea kuonekana sasa hivi. Sasa hivi ni watu kujiunga, sio kuokoka. Kuokoka ni kubadilika ndugu. Kuokoka ni kugeuzwa nia, ni kugeuzwa mtazamo. Ulikuwa unapambana na mambo ya duniani kuyapata ya ulimwengu, ushindani, wivu, majivuno, kujivunia, kuwatambia wengine. Lakini mtu akishaokoka anabadilishwa mtazamo ule. Juhudi yake kubwa ni kumpendeza Mungu, ni kutenda mema, ni kuwasaidia watu, ni kujali watu, ni kubadilishwa ule mtazamo, kuwa na huruma.
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Naendelea kukusihi kwamba uendelee kunifuatilia ili tupate kujifunza, tupate kuelewa kwamba tukisema kuokoka tunamaanisha mtu aumbike mpya, wa matendo mapya, fikira mpya. Sasa hivi naendelea kuzungumzia habari za fikira, za mtazamo. Tuuchunguze tu huu mtazamo, tuuchimbe huu mtazamo. Ukirudia pale anasema hivi, hii Wakolosai 3 tukianzia pale 1, anasema hivi: basi kwa kuwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu. Kwa kuwa mmefufuliwa. Kumbe tukikiri kuokoka, tulikuwa wafu sisi kabla ya kuokoka, tulikuwa wafu. Sasa kwa kuwa sasa tumefufuliwa na Kristo, tumefufuliwa, tumeondolewa kwenye sehemu ya uharibifu, tumefufuka pamoja na Kristo. Sasa basi anatusia, anasema hivi, yatafuteni yaliyo juu ambako Kristo aliko. Yafikirini mambo yaliyo juu, wala si ya dunia hii, wala si ya duniani. Tuyafikiri mambo yaliyo juu, wala si mambo ya duniani. Duniani sisi tunapita, duniani tunapita. Ndio maana pale ukisoma pale kwenye status yangu utaona nimeandika, fanya haraka kupatana na mshtaki wako kabla hujafikia kiti cha hukumu. Nikimaanisha duniani sisi tunapita, tuyafikiri yaliyo juu ambako Kristo aliko, ambako iko siku tunaenda, na katika kuishi kwetu kila kunapokuchwa, manake tunaelekea kula aliko Kristo. Sasa basi tusidanganywe na ulimwengu huu tukafikiria tu mambo ya duniani haya, tuyafikiri mambo ya juu ambako Kristo aliko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Haleluya. Yafikirini mambo yaliyo juu, wala si ya duniani, kwa maana ninyi mlikufa, nao uhai wenu sasa umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Uhai wetu umefichwa na Kristo katika Mungu. Umefichwa uhai wetu na Kristo katika Mungu. Kwa hiyo tuyatafute yaliyo juu ambako Kristo aliko, wala mambo yanayopita, mambo ya ulimwengu huu ambapo ulimwengu na wana wa ulimwengu wanashindania, wanashinda kila siku wakiyapambania, wanajibidisha wengine mpaka kugharimu maisha yao ili wayapate ya duniani. Sasa mtu akishaokoka, manake mtazamo wake wote sasa unabadilishwa, anaanza kuyatafuta ya juu ambako Kristo aliko. Fikira zake, mtazamo wake na juhudi zake zote ni kuyapata yale ambayo yanayompendeza Mungu. Kwa kweli naomba tu uvumilivu kwa watazamaji wangu, maana nina mzigo mkubwa sana wa kuyaeleza haya mambo. Sitaki kwenda juu juu, nataka kuzama. Hata kama nitakuwa naishia pointi moja, sitaki kuburuza. Somo hili ni refu, nimekutajia vipengele vinne. Sasa hivi bado ninashughulika na kipengele kimoja tu cha mtazamo tu, mtazamo cha mtazamo, kwamba mtu akishaokolewa basi anakuwa anayafikiria mambo ya juu ambako Kristo aliko. Na la pili inasema hivi kwamba kufanywa upya katika roho. Mtu akiokolewa, ile nia yake, mtazamo wake, roho, maana vyote hivyo, nia, mtazamo, mawazo, Yanapatikana rohoni mwa mtu. Kwa hiyo lazima huyu mtu roho yake ifanywe upya upya. Yale ambayo alikuwa anayafurahia kuyasikiliza, alikuwa anafurahia kuyawaza, yanabadilika, anakuwa kiumbe kipya, anageuzwa. Sio tu hivi hivi useme tu nimeokoka, lakini bado nafikiria yale yale ya zamani. Unafikiria fikira mbovu, uchafu, uovu. Haujaokoka bado, utakuwa bado hujaokoka. Kuokoka.